Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Karibu tuangazie mambo mbalimbali kuhusu tahajudi ama mambo ya astral projection na meditation. Katika makala zilizopita tuliangazia tahajudi ya mshumaa na ya mtoto aliye ndani, kusafiri zaidi ya ulimwengu wa 4D ama ni zaidi ya ulimwengu wa 3D tulionao huu katika ulimwengu huu ambao mimi naongea sasa hivi. Lakini leo nitangazia mambo mbalimbali kuhusu meditation.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp. Kwa makala bora, makala zenye kusisimua, jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Meditation ama taamuli ni kitendo ambacho wengi ambao wamejifunza mambo mengi ya hekima, nguvu ya akili katika maisha ya wanadamu, sayansi na imani mbalimbali wamekuwa wakivutiwa na kufanya meditation. Moja ya changamoto ya kwanza ambayo wengi wamekuwa wakikutana nayo ni akili kuhama sana kwenye meditation. Kupitia makala hii ndani ya HMG nitajaribu kuelezea njia mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya katika kuhakikisha akili inatulia sehemu moja na kuongeza nguvu, umakini na utambuzi wa hiari ama katika ubongo wako na akili yako kuongeza hiari. Kama unafanya meditation usiwaze kitu kingine, ama unamwaza mwanamke ama unamwaza mwanaume. Lazima akili tulie sehemu moja zaidi. Tukianza na hatua ya kwanza, meditation ama kwa jina la Kiswahili taamuli ni kitendo cha kutazama hali ama nature akili na kuongeza utambuzi na umakini. Wengi wanaofanya meditation ni kwa lengo la kuituliza akili kutoka katika stress mbalimbali za kuachwa na mke ama na mme ama kupigwa mpaka damu kuvilia katika misuli. Wengine pia kwa ajili ya kuondoa msongo wa mawazo, kuongeza hekima, kuongeza umakini na utambuzi juu ya mtu binafsi na jinsi alivyo. Pia wengine hufanya meditation kuachana na mambo mbalimbali, mazoea na kuongeza nguvu ya mwili. Na wapo wanaofanya meditation kuongeza uwezo wa sheria ya usumaku, yaani, na wengine hufanya meditation na kuongeza umakini, ubunifu, mfano wachoraji, wanamuziki, wasomi na kadhalika. Kuna sababu nyingi ambazo kila mtu binafsi anaamua kufanya meditation. Akili ni kitu ambacho ni kitu tata sana, very complex. Ni sehemu ya mwanadamu ambayo haijagunduliwa vyema jinsi inavyofanya kazi, na hakuna mtu anaweza kukusaidia kufikiri au kujua jinsi akili yako inavyofanya kazi. Mara nyingi tumekuwa watumwa wa akili zetu bila kutambua kuwa tunaweza kutawala akili zetu na kuamua ama kuamuru akili iwaze nini, isiwaze chochote, ama kuamua kuweka umakini katika jambo fulani kwa jinsi utakavyo wewe. Akili ukiweza kuiongoza itakusaidia, lakini ukishindwa utakuwa mtumwa wake, utakuwa mtumwa daima. Ndipo utakuta hali kama mazoea mabaya, umakini, hekima na uvumilivu tunashindwa kuwa navyo kwa sababu hatuwezi kutumia akili zetu ipasavyo. Tatizo linalosababisha akili kutotulia. Kwa kawaida tangu unapoamka na mpaka unapoenda kulala akili inafanya kazi. Na ukitaka kujua hilo, chukua kalamu, karatasi na saa. Andika kwenye karatasi kila kitu au wazo ama hisia inayokupitia akilini. Mfano, ukiwaza kuhusu kazini, andika kwenye karatasi kazini. Ukimwaza mtu, andika jina lake, andika kwa ufupi ili upate muda wa kuandika. Hakikisha umeandika kila kitu na kisha baada ya dakika 10 utaona ni mawazo ama hisia nyingi zimepita akilini. Huo ni mfano tu. Kwa kawaida akili haitulii. Itawaza hichi, itakumbuka ya jana, utakuwa na hisia fulani, na kila hali inakuja na kupita. Ndivyo tulivyozoea maishani. Meditation na akili. Kwenye meditation unajifunza kuitawala na kuiongoza akili kwa dakika fulani. Mfano meditation ya Samadhi meditation ambao unaiweka akili katika umakini mmoja tu. Ni kitendo cha kuelekeza akili katika jambo moja au kitu kingine, mfano kwenye pumzi tu. Kila saa na kila dakika tunapumua, lakini hatuweki akili zetu kwenye pumzi kwa sababu haina umuhimu kutazama pumzi kila saa. Hivyo meditation ya kuongoza akili inatumia pumzi kwa sababu ni hali ambayo wakati wote tunayo.
Haihitaji kuwasha mshumaa au kutazama kitu fulani. Kuweka akili kwenye pumzi ni rahisi na haihitaji chochote kile. Ni mtu tu mwenyewe kutumia pumzi na kujaribu kuiweka akili sehemu moja kwa dakika chache. Unaweza kufanya meditation kwa kuweka akili yako kwenye mshumaa, kutazama bahari, kutazama chochote unachokiamini na kadhalika. Kwa hapa leo nitazungumzia kuitawala akili kwenye pumzi. Ukiwa unafanya meditation, unakaa mkao ambao utakuwa huru na utaweza kukaa kwa dakika chache bila kuhama. Unaweza kukaa kwenye kiti lakini usilale kwa sababu unaweza ukasinzia kutokana na uvivu. Pia kama unaweza kukunja miguu kwa muda mrefu, pia unaweza kukaa vizuri juu ama chini ya mto ama kitu chochote ambacho kitakuepusha maumivu ama kitakutolea maumivu ukikaa sakafuni. Ukianza hakikisha hausumbui na utapata muda wa dakika chache kukaa peke yako. Pia unaweza kufanya meditation na wengine kwa kukaa pamoja na kila mmoja kuangalia upande wake ili kuwe na umakini zaidi. Kwa wanaoanza, unaweza kuanza na dakika 10 kila wiki. Unaweza kuwa unaongeza mdogo mdogo kila dakika 5 kufikia dakika 15. Halafu wiki ijayo ukajifunza dakika 20 na kisha zoea kutawala akili kwa dakika 20 kila siku ndani ya mwezi mmoja. Na baadaye unaweza kutumia dakika 30 mpaka 40. Cha msingi sio dakika, ni umakini tu ndio uongeze. Chukua saa au simu ikukumbushe dakika 10 zikifika. Hakikisha umeweka simu silent na ukiwa kwenye meditation usiangalie zimebaki dakika ngapi. Ukianza weka akili kwenye pumzi, vuta pumzi taratibu kama mimi. Baada ya kuvuta kisha toa pumzi taratibu, yaani unavuta pumzi, unatoa kidogo. Yaani unavuta pumzi kidogo tu, unakaa kidogo kisha unaitoa taratibu, huku ukitazama jinsi hewa inavyoingia puani na kifuani kikitanuka na hewa ikitoka na kifua kikishuka taratibu zaidi. Ukigundua akili haipo tena kwenye pumzi, usijali wala usijilaumu au kuona umekosea. Ni kitendo cha kawaida akili kuhama bila kujijua. Cha msingi irudishe tena akili kwenye pumzi kama mwanzo. Baada ya kufanya meditation mara kwa mara, utaona kuhama kwa akili kumepungua na unaanza kuona raha kufanya meditation. Naweza kusema enjoy zaidi meditation. Cha muhimu zaidi ni kukaa katika mkao mzuri, sehemu ambayo haiumizi. Unaweza kukaa katika kitanda, ukitandika godoro zuri zaidi, katika kochi, chini sakafuni, katika mkeka, lakini mradi hauumii. Kifuatacho basi nitakuelezea jinsi ya kufanya meditation kwa vitendo zaidi.